Tufanye public participation moja, na ukisikia watu wa hapa Nyeri wote, majority ama 99.9% wanasema wao hawataki mambo ya kumng'atua naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika kiti chake, na kwa sababu tunajua wabunge wako na tabia ya kuhongwa, na leo wamekuja pale na pesa wakihonga watu shilingi 500. Tunataka tuwaambie mahakama ya Kenya hivi, sisi wananchi tuko na amani, na sisi wananchi tunasema haki lazima itendeke. Hakuna vile wanaweza wakuja na hizo forms, hata zingine zinafanywa photocopy, hazina serial number. Hii inakuwa ni ya sham and a con activity ambayo wanataka kusema ati wananchi wa Nyeri walisema ya kwamba Rigathi atimuliwe. Na sisi tuko hapa na tumesema hiyo public participation tumekataa. Wao watu wa IEBC walete watu wa IEBC ambao wako na huru, watahakikisha ya kwamba yale yanafanyika pale ni ya ukweli, kwa sababu haiwezi kuwa parliament washatangaza msimamo yao alafu wakuwe wao ndio wanakuja kuongoza public participation. We want a neutral party that is going to collect the views, the reality on the ground, and the reality is hakuna mambo ya impeachment, na sisi tuko nyuma ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tunasema wasiguze mlima. Hiyo tumesema.
Kwa hivyo mnaenda kufanya nini mkitoka hapa? Mnaelekea wapi?
Saa hizi tunataka kuonyesha Kenya nzima, Kenya nzima pahali woke, kwamba watu wa Nyeri tumesema tumesimama nyuma ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, na kama atatolewa kwa kiti watoke wote wawili, kwa sababu mlima tulipatia hiyo watu wa UDA 3.8 million votes na Rift Valley waliwapatia 1.9 million votes. Sasa baina hao wawili nani apeana kula mingi? Kwa hivyo sisi kama watu wa Nyeri tumesema hivi, wapange public participation yenyewe, watu wakuje waongee, watu watoe maoni yao, watu watoe memorandum zao, sio kuandika, sababu hii si uchaguzi. We have no control of that thing. So mimi kama Mwagi Box nimesema kwa niaba ya watu wa Nyeri mjini, Nyeri town, sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Sawa, shukrani. Wewe mheshimiwa, eneo lako umechukua maoni ya raia?
Asanti, naitwa Mheshimiwa Taizi, nimechaguliwa Kamakwa Mukaro Ward. Hapa tuko juu ya Rigathi Gachagua na tunasema sisi kama wale tumechaguliwa lazima tusikize watu wetu wanataka nini na wanasema nini, na watu wetu wanasema Rigathi Gachagua walimchagua na walimchagua akae hapo, hakuchaguliwa ili aende leo atoke, na watu wajue public participation ile mzuri ni hii, watu wanasikizwa, ile iko kwa media, hawa watu ndio wanasema hivyo, na ni lazima tujue, tusiende huko tujaze makaratasi iende ibadilishwe. Watu wetu wamesema Rigathi Gachagua akae na no to impeachment.
Sasa mimi naitwa David Delito. Mimi kama mkazi wa Nyeri tumekasirika sana kwa hao wabunge Eric Wamumbi na DMM wanakuja kulipa watu ndio wasaini hii fomu. Hiyo shilingi 500 itasaidia hii Kenya? Hatutaki. Kama Rigathi hayuko kwa serikali, Ruto aende nyumbani. No Rigathi, no.
Naam, shukrani sana. Umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa, na wanasema hao ni wakazi ambao walikuwa kule eneo ambapo maoni yalikuwa yanachukuliwa, lakini wametembea kutoka pale, wanasema kwamba wameghadhabishwa na baadhi ya mambo ambayo wameambiwa kwamba yanafanyika, na wametembea hadi hapa mjini wakiimba nyimbo za kusema kwamba iwapo Rigathi Gachagua hatakuwa kwa serikali, basi heri hiyo serikali yenyewe pia ipotelee mbali. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia hapa tuwajuza watazamaji wetu jinsi mambo yanavyojiri hapa Nyeri mjini.